Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu aliye hai. Ningependa kuwafundisha jambo moja ambalo la msingi sana katika maisha ambayo tunayaishi. Ukitaka kuishi na Bwana katika maisha yako siku za mwisho hizi, jifunze kunyamaza. Jifunze kunyenyekea kwa watu waliokutangulia katika safari ya imani. Jifunze kuondoa uchungu na maumivu. Mfano, watu wanapokutendea mambo yasiyostahili, jifunze kuondoa uchungu, maumivu, hasira na ghadhabu. Jifunze kuachilia moyo wako, na pia hakikisha kwamba unakuwa mnyenyekevu, usijikweze, maana unajua kwamba mtu yeyote kabla ya kuanguka, kinachotangulia ni kiburi, kujiinua, kujiona, kujisikia, siwezi kufundishwa, siwezi kuelekezwa na mtu, mimi siwezi kuelekezwa na mtumishi wa Mungu, mimi sijui, mimi ni mimi, najua sana, naelewa, mimi namjua Mungu sana. Hivi ndio vitu vinaangusha watu walio wengi. Wapo wahubiri ambao wanainuliwa sana, wanakuwa wana mambo makubwa, lakini hawana makuu, na Mungu anawatumia sana katika kizazi hiki cha mwisho. Kiburi ni kitu ambacho kinaondoa watu wengi katika makusudi ya Mungu. Jifunze kunyenyekea, jifunze kuwasikiliza walio mbele yako, viongozi wa kiroho. Jifunze kuwaheshimu wazazi wako wa kiroho waliokuwekea mikono na kufundisha huduma. Hata kama utakosea, jifunze kunyenyekea na kuheshimu, na umjue sana Mungu na ufuate lile ambalo Mungu analitaka katika nyakati hizi za mwisho. Utamtunza Mungu na utatimiza huduma iliyokuu sana. Uwe mtu ambaye unaomba sana na kutafuta uso wa Mungu na kulisoma neno na kutafuta kuishi kama Mungu anavyotaka, kumpendeza yeye aliyekuita. Haleluya. Ni ushauri tu. Mambo mengi yameharibika katika dunia kwa sababu watu wengi wamekuwa na kiburi, hawasikii na wala hawaelewi. Mungu awabariki.